Ninalo neno, natambua kuna mambo yalikuwa yanaendelea, lakini si leo, sitakwenda na hayo mambo kwa siku ya leo. Sema amina. Haleluya. Yako mambo kadhaa ambayo Mungu naona anazidi kunisisitiza, kama nilivyokuambia, saa ni sasa, saa ni sasa, wakati ni huu. Nalo neno linasema hatua mbaya za anguko la mtakatifu. Hatua mbaya sana za anguko la mtakatifu au anguko la mtumishi wa Mungu. Baba, ninakushukuru. Yesu Kristo wa Nazareti, pokea utukufu na heshima, nguvu na mamlaka na uwezo ambao umetupa katika siku hii ya leo. Tuko mbele zako Mungu ili tupate kujifunza na tupate kuyatendea kazi yale utufundishayo. Tupokee ufahamu ambao utatuwezesha kuishi kwa ushindi na kuwa tumaini ndani yetu hata siku ile ujayo, kwa jina la Yesu. Baba, mikononi mwako najikabidhi nikiamini kabisa ya kwamba kwa nafsi yangu mwenyewe siwezi kitu, siwezi lolote, bali kwa msaada wa nguvu zako nayaweza mambo yote. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kuniwezesha, chukua nafasi ya kunitegemeza, chukua nafasi ya kunitia nguvu, chukua nafasi ya kuniongoza. Na kataa lolote lililo langu, nalipinga kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu. Namna yoyote, e Bwana, isivyokupendeza, isivyo mapenzi yako Mungu, ninaweka mngojezi, naweka mlinzi kwa uwezo wa nguvu ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bali na si nguvu na uwezo wako Mungu wa pekee, usimame na mimi kuniwezesha, kwa kuwa wakati kama huu nitasimama mbele za kiti chako cha enzi na kutoa hesabu ya yale yote ambayo ulikusudia yatoke, ama ambayo yalitoka kinywani mwangu sio mapenzi yako. Hivyo Roho Mtakatifu, weka mlinzi kinywani mwangu, yale yatokayo juu pekee ndio yakatoke, kwa kuwa yakisikika, e Bwana, yakitoka na kusikika masikioni mwa watu, yamebeba uzima wao, yamebeba mauti yao, ikiwa si mapenzi yako. Lakini Roho Mtakatifu, achilie yale yabebayo uzima, ili akalete uzima ndani yetu kwa uwezo na nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina dakika chache tu, lakini naomba hizi dakika chache tukazitendee kazi kiukamilifu. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 31 mpaka ule wa 36, anasema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Biblia imeweka wazi kabisa kwamba ni hatari sana mtu kuanguka kutoka katika mikono ya Mungu aliye hai. Iko namna ambavyo Mungu anamshika mtu anapokuwa ameamua kuamini na kumfuata Yesu Kristo. Iko namna unakuwa umekamatwa na Mungu, na unakuwa umekamatwa na Mungu kwa sababu ya utakaso wa damu yake. Sasa unapokuwa umefungua moyo wako na kukiri uovu wako, dhambi zako, na kuwa tayari kuongozwa na Mungu, kuwa tayari kutembea katika mapenzi ya Mungu, saa hiyo Mungu anakushika wewe kwa mkono wake ulio imara na hodari. Na kitu pekee kinachoweza kumfanya Mungu akuachie, na Mungu mara zote, mara zote akimshika mtu amwachii, ila mtu ndiye anapokonyoka mikononi mwake. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Maanake iko namna ambayo anaweza akaamua kupokonyoka katika mikono ya Mungu, wala Mungu hana mpango wote wa kumwachia mtu. Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu. Na unaposoma maandiko anasema ni hatari sana Mtu kuanguka kutoka katika mikono ya Mungu aliye hai. Amejaribu kueleza sifa kadhaa za mtu ambaye aliamini akaupokea wokovu. Ziko sifa kadha wa kadha ambazo zinatutambulisha namna ya hali ya mtu anapokuwa ameupokea wokovu. Anasema zikumbuke siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru. Maanake Yesu alipoingia ndani yenu, mlipompa nafasi ndani ya mioyo yenu, akaingia ndani yenu, akaitia nuru nafsi zenu, zikatiwa nuru, mioyo yenu ikatiwa nuru. Anasema mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Maanake mlivumilia, mlisimama, mliweza kusimama hata katika wakati wa mashindano makubwa ya maumivu mengi. Mlisimama, mlikuwa imara, mlikuwa hamwezi kutikisika, mlikuwa hamna sababu zozote za kurudi nyuma, za kukata tamaa. Mlikuwa tayari, tena mlitenda hayo katika hali ya furaha. Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu. Wakati ambapo tulipokea wokovu, ulipokea wokovu, iko namna ambayo upendo wa kimungu ulikuwa ni mkubwa ndani yako. Kuna namna ambavyo ulikuwa tayari ukose vitu kadhaa, ukose mazingira fulani, unenwe vibaya, udhihakiwe na watu, lakini ulitimilize kusudi la Mungu aliye hai. Sasa nasema kumbuka, kumbukeni tena pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, mashutumu mengi na dhiki, mlipotwezwa kwa mashutumu mengi na dhiki. Kuna namna ambavyo zinatokea dhiki, yanatokea mashutumu. Saa mtu anapokuwa ametiwa nuru ndani yake, anapokuwa ametiwa wokovu ndani yake. Na nataka nikwambie kitu kimoja ambacho pengine mtu mwingine hawezi kukwambia, ni hivi: mtu yeyote aliyeamua kabisa ndani ya moyo wake kumfuata Yesu Kristo kuwa sehemu ya maisha yake, lazima kutokee mashutumu mengi, lazima kutokee maneno mengi, lazima kutokee dhihaka nyingi, lazima kutokee dhiki nyingi. Kuna vitanzi mbalimbali ambavyo shetani atataka aviweke mbele ya huyu mtu ili tu kumvunja moyo, ili kumkatisha tamaa, ili kumpa masumbufu ambayo yatamfanya kufikiri adhani kwamba maisha yake ya dhambini yanaonekana ni bora, ni afadhali kuliko sahihi anapokuwa amempokea Yesu. Na ndio maana kitu pekee ambacho kinahitaji kwa huyu mtu ni Yesu akae ndani ya moyo wako. Yesu anapokaa ndiye mtafsiri wa kila hatua unayoipitia kwenye maisha yako ya wokovu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Kuna mahali watakushutumu kwa ubaya, lakini akae ndani yako ataachilia amani, kwa sababu hauna hukumu kwake. Ndani ya moyo wako uko imara, ndani ya moyo wako hausikii hukumu yoyote. Kwa hiyo amani yake inakaa ndani yako na inakuwezesha kusimama na kuistahimili magumu yote unayoyapitia. Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema wakati huo mlipokuwa mkitwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa haki. Ilikuwa saa mtu anapokuwa amepokea wokovu, inakuwa ni rahisi kushirikiana na mtu mwingine katika hali ya maumivu, katika hali ya dhiki na taabu, katika hali ya shida, anakuwa yuko tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa maana mlionea huruma wale waliokuwa katika vifungo. Yaani maana yake nini? Mtu anapokuwa katika dhambi, unakuwa uko tayari hata kupoteza usile chakula ili tu huyo aliye kwenye kifungo aweze kufunguliwa, huyo anayeteswa aweze kuwekwa huru, huyo aliye kwenye shida aweze kuwekwa huru, wengine walio wagonjwa waweze kupona. Wakati ambapo ulikuwa tayari kujitoa, tulikuwa tayari kujitoa mili yetu siku kadhaa, unafunga na kuomba kwa sababu ya mtu mwingine, sio kwa sababu ya kwako binafsi, kwamba mimi naombea familia yangu, naombea uchumi, naombea mambo yangu yaende. Ni kwa ajili ya mtu mwingine. Haugusi hata moja wapo ya mahitaji ya kwako, umejitoa tu kwa ajili ya watu wengine tu. Na kuna wakati mwingine hawajakualika, ila umeshirikishwa na Roho Mtakatifu kwamba omba kwa ajili ya mtu fulani, omba kwa ajili ya mtu fulani. Kwa hiyo umejitoa, wala uhitaji mtu ajue unamwombea nani, unamwombea nini.
Umejitoa kwa sababu umesikia wito ndani ya moyo wako, umeamua kuahirisha mambo yako, kuahirisha kazi zako, kuahirisha mambo yako binafsi ili uende mbele za Mungu kwa ajili ya mtu mwingine. Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu. Tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Kuna namna watu walikuwa tayari kupoteza vitu kadhaa. Ulikuwa tayari kupoteza mali, kupoteza vitu vyako ambavyo unaona kabisa kwamba hivi ni kikwazo, hivi ni kitanzi cha mimi kuona ufalme wa Mungu. Ulikuwa tayari kupoteza hivyo, ulikuwa tayari kunyang'anywa, ulikuwa tayari kabisa, tena kwa furaha, sio kwa manunguniko, kwa furaha kabisa. Lakini wakati unakuja, kadiri mtu anapozoelea. Mimi nilishika sana kauli ya mtu mmoja, anasema hivi, kadiri mtu anavyodumu sana kwenye wokovu ndipo ana asilimia nyingi za kwenda kuzimu. Unisikilize tena, kadiri mtu alivyokaa miaka mingi ndani ya wokovu ndivyo ana asilimia nyingi za kurudi, za kwenda kuzimu, kutupwa motoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali ya mazoea inakuja, kuna hali ya ujuaji inakuja, kuna hali ya kufikiria kwamba mbona ni kama mambo yako vile vile. Ni kama vile wale watu waliowaza kwamba tangu mwanzo mambo mbona yako vile vile, tunaambiwa Yesu anarudi, mbona harudi? Wamesahau kwamba walikuwako watu katikati yao wameondoka, wametoweka, na sawa wanapoondoka tayari wanakwenda kusimama mbele ya kiti cha Mungu cha hukumu. Kuna mambo ambayo yalikuwapo wakati huo, lakini sasa hayapo. Kuna vitu vimebadilika. Hebu sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema mlikuwa tayari kuonea huruma, mlikuwa tayari tena kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema idumuyo. Hebu sema tena ameni kwa jina la Yesu. Haleluya. Tena basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi. Saburi maana yake uvumilivu, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Hakuna mtu anayeweza kuipata ahadi ya Mungu pasipo nafasi ya uvumilivu, pasipo kustahimili, pasipo kuvumilia. Huwezi ukaipata ahadi ya Mungu. Biblia inasema hivi, Ibrahimu kwa kuvumilia akaipata ahadi ya Mungu.